Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi, salama?
Salama.
Baba yupo?
Baba yupo. Mimi naenda dukani hapo.
Sasa mimi tena sioni sababu ya kuja kwa sababu nilikuwa nakuja kuhusiana na jambo lile.
Kwa nini? Si wewe ukamsalimie baba kabisa.
Hapana, mimi nilikuwa nakufuata wewe.
Kwema lakini.
Kwema, sikiliza Zainab. Lililokuwa linanileta ni lile lile. Naomba achana na yule kijana. Yule si mtu mzuri kwako.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi namfahamu vizuri sana. Atakuja kukuletea matatizo.
Hivi kaka, kwani jamani nyinyi mnapenda sana kunichagulia mimi mwanaume? Eti niwe na huyu nisiwe na huyu? Kweli jamani?
Sawa, sisi sio kama tunakuchagulia, lakini kwa yule wewe hakufai, na kama tunapoona kuna tatizo lazima tukueleze. Wewe Medi ndio anayekufaa na ndio mtu sahihi kwako. Lakini yule mtu mmekutana tu hamjui hata historia yake.
Kaka, jamani mapenzi popote. Mimi ndo nimempenda yule, sijampenda Medi.
Lakini lazima ukae utusikilize sisi ndugu zako tunakuambia. Huo ubishi wako utakuja kukuletea matatizo. Yule mtu umekutana naye tu humjui hata historia yake. Mimi ndo namfahamu vizuri yule. Wewe umfahamu.
Kaka, wewe kumjua umemjua wapi? Na yule pale ni mgeni tu, umemjua wapi?
Mimi ndo nakwambia hivyo kwa sababu mimi namfahamu kuliko wewe unavyomfahamu. Ushanielewa? Wewe mtu umekutana naye tu haumjui historia yake, lakini mimi namfahamu. Medi ndio mtu sahihi kwako. Achana naye. Kama hutaki basi. Yakija kikukuta tusije tukaulizana.
Mimi nimeshaongea na kakako na mipango yote imeshakamilika. Hivi sasa kichwa ni harusi tu.
Lakini baba, mi bado sijaafiki.
Kuja mwafiki. Sisi tumeshaamua kwamba yule ndio atakuoa.
Baba, mi nampenda Chejo.
Chejo muhuni? Mimi yule simtaki.
Lakini mbona hata Emedi vile vile na yeye ni muuni?
Sasa yule ndio chaguo langu. Na yule ndio atakuoa. Nakupa siku tatu. Ndani ya siku tatu nipate jibu kamili. La sivyo utafute baba mwingine au uhame nyumbani kwangu.
Wewe nini mbona kama unanidonyolea donyolea ya kwako iko wapi?
Aha, mimi nishapiga zamani kwa mimi ndio kwenda kunywa pombe kijinga jinga bwana. Mwaka mzima unatia ngoma kozi kubwa.
Kama unanitakataka vile.
Mimi.
Mimi wewe sio type yangu, type yangu digidigi. Unajua migurubaja? Ukiwa unakunywa kitu kama hiki ni fananisha na mtoto mzuri. Umeona kaunda? Umeona? Wanakunywa baadaye wanalalia tumbo linakuwa ulinzi, afu nyuma wanajiachia. Wanataka nini? Kuna mambo yao wanataka. Hatari sana.
Mama, shanja kwa propaganda zako.
Adabu yako, siongei na wewe. Kazi mtoto mdogo kuja kwenye mabaa kama haya kuvitaka vizee kama hivi, vitakusaidia nini hivi?
Sikia nikwambia kitu mama.
Vizee hivi
Kwanza bora tumeanza ni wewe mama leo nakuchana. Yaani mama kila siku unapenda kutembea na vitoto vidogo. Yaani wewe watoto wadogo ndo wa kwako. Wewe mama mtu mzima jielewe.
mageuzi, mageuzi.
Wewe sasa hivi unatakiwa ukae nyumbani watoto wako wale wale pale wakuletee uhudumiwe.
Sikie, sikie wewe, sikie.
Sio kuja hapa kulewa.
Mimi napenda nani, vibenteni. Wanakuambia gari mbovu huvutwa na nzima. Kwa hiyo mimi napenda viserengeti boys Wewe tumebadilishana, unapenda mazee. Sasa vizee kama huyu.
Sasa hizi lugha gani mnazo sasa hivi?
Sasa mama, wewe maisha yako hapo ulipo unataka kushindana na watu wadogo kama sisi nyama mbichi. Wewe sasa hivi akutulia ukalea watoto akakuletea chakula nyumbani, sio kutembea na vibencheni.
Wewe,
Nimelea
Mama nini wewe? Mwisho wa siku wewe utakuja kutembea na wakwe zako mama wewe.
wewe dogo wewe.
Pia mama jielewe wewe.
Umesikia? Anantusi.
Halo, nyie nini sasa lugha gani hizi?
Anantusi. Anantusi.
Kamata bwana.
So wewe mama wewe taratibu, wewe mama wewe utanipeleka jela ujue.
Wewe. Wewe mbona una lugha kijinga?
Mzee unazirusha mwambani kaushie bwana.
Hebu tulia wewe, kaa.
Oh, kaushie bwana. Huyu mama mimi namchana.
Hebu toka.
Anashindwa kukaa kula watoto wake.
Hebu toka wewe, hebu toka.
Naenda kuishia mchana.
Wewe mbona unafanya hebu
Ushasema mama jielewe.
hebu wewe.
Nenda huko.
Hapa makofi.
Kifarafumbi we.
Baba.
Anze kutafuta vizee.
Hebu kaa hapa.
Wazee wenyewe hawana kitu, hawaona walivyokaa.
Hebu kaa wewe kwanza bwana wewe.
Kama huyu ana nini?
Nini? Hebu kaa. Nyie vipi nyinyi? Mbona sasa mara moja utakuja hapa starehe?
Sasa mama Sayuni unaniingia mimi babako, sio?
Mimi wewe siwezi kukaa na baba kama wewe. Unajua watoto wakishajua mambo haya basi kila kitu wanaona tu masaa.
Basi usiongee sana, mtu mzima
Haya ndo matatizo. Unakuja kunywa nyumba za pombe pia na mtoto mdogo kama hivi ya wanashirikiana naye.
mwenye mapresha matupu anaonekana.
Eh.
Huyu swali kweli huyu.
Halo. Wewe. Ah, ulevi tu bwana. Hamna, kasha kunywa huyu. Kasha kunywa tu bwana wewe, kasha fuleti.
Huenda nikawa mimi sio mume bora kwako. Wewe nenda kaolewe tu, sina budi kulikubali hili, kwa sababu baba yako na kaka yako tayari ameshaligundua hilo. Sidhani kama mimi nitakuwa ni mume bora kwako, na sidhani kama nitakuwa na malengo kwako. Nitabaki tu nitakuwa nakuchezea chezea, nitakuwa tu nacheza cheza tu kila siku. Lakini kama ametokea mtu akukuoa ana mapenzi ya dhati na wewe, basi haina budi kuridhia kuolewa.
Chejo, kwa hiyo unachokiongea umemaanisha au? Eh? Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu, sio? Ulikuwa una mapenzi na mimi, sio? Kwa hiyo ulikuwa unanistarehe tu kwenye mwili wangu, sio? Sawa, ungeniambia basi. Zainabu, natumia tu mwili wako kwa ajili ya starehe.
Zainab, sina maana hiyo. Maana yangu ni njema sana, kwa sababu tayari baba yako na kaka yako wameshalivalia njuga hili swala. Wanahitaji kuipora nafsi yangu, wanahitaji kuipora faraja yangu. Kwa hiyo wewe nenda kaolewe tu, kwa sababu mimi na wewe tukikaa sana sana tutakuwa tunachezeana tu, hakuna malengo yoyote yale. Vile vile kwamba wewe mwenyewe unajua hata dini zetu ziko tofauti. Mimi nitakuchezea tu bure, yani tutaishi tu katika maisha ya kuchezeana mpaka lini?
Sawa sawa, nakuelewa.